Haya, umesema ngapi? Tano ngapi? Tano ngapi? Jehanamu iko tu baada ya watu kufufuliwa. Tano ngapi?
Nisome 5:30 Mathayo.
Ehe, inasemaje?
Nasema hivi: na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Ehe, twende. Alafu ehe, Haya, mpe ni hiyo.
Ndio hiyo.
Sasa naomba umpatie, nikufundishe kitu moja. Mpatie mic. Msomaji, Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 15.
Mwalimu,
Kuna wale ambao wamelala, wamelala, yani Biblia inasema wamelala kwa Kristo, wamepumzika, wamelala kwa Kristo. Lakini sio kwamba ukikufa unaenda mbinguni ama ati. Hebu soma andiko hiyo msomaji, inasemaje?
Biblia inasema hivi: kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana,
Kwa kuwa waambieni haya kwa neno la Bwana,
kwamba sisi tulio hai
kwamba sisi tulio hai.
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana
Kwa hivyo Yesu akija leo, sisi tuko hai.
kabisa,
So Biblia iko wazi, tutakaosalia hata siku za kuja kwake Bwana
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
hatutafanyaje?
Hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao wafu nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Endelea. Ehe, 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 twende. Ehe. Kwa hivyo kuna wale ambao wamekufa katika watafufuliwa kwa.
Kristo Kwanza makaburini, Kaburini.
Kwa hivyo wako wapi saa hii? Wako wa? Endelea na andiko, inasemaje?
Na inaendelea kusema hivi: kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumulaki Bwana hewani.
Ehe, ehe, Iko hivyo. Ukifa hata kama wewe ni mzuri, hata kama unafaa urithi ufalme wa Mungu, utakaa kwenye hiyo hiyo kaburi ungoje ufufuo. Msomaji, 5:28 Yohana.
Mwalimu,
Ukifa kama wewe ni mwizi ama wewe ni mwovu na mwingine afe mtakatifu, wote mtangoja kwenye kaburi Yesu akuje kuwafufua. Soma andiko hiyo, inasemaje?
Biblia inasema hivi: msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini, wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Ehe, ehe, ati watu ehe. Kwa hivyo watu wote wako wapi?
Makaburini,
Wawe wema wawe wabaya, wako wapi?
makaburini.
Twende.
Na inaendelea kusema hivi: nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Inasemaje? Ehe. Kwa hivyo waliofanya mema
watatoka
Kwa hivyo saa hii waliofanya mema kina Petro, kina Daudi wako wapi?
makaburini, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ehe, twende. Kwa hivyo wale waliofanya mema kwanza, wale Kristo akirudi saa hii, Kristo akirudi saa hii, msomaji, naomba sijui kama nimekujibu, naomba niweke hiyo hoja.
Mwalimu,
Kristo akirudi saa hii duniani, ufufuo utakuwa mara mbili, mara mbili. Ufufuo wa kwanza utakuwa wale ambao walifanya mema, wale ambao walilala katika Kristo. Na ufufuo, katika huo ufufuo unaitwa ufufuo wa kwanza. Pia wale ambao wanafaa warithi ufalme wa Mungu na wako hai watabadilishwa miili pamoja na wale ambao wamefufuliwa waende. Wale ambao ni waovu watakufa, watakufa miaka 1000. Yaani Kristo akirudi leo, kama uko kwa pikipiki yako hapo hapo utakufia hapo. Msomaji, 24 Ufunuo.
Mwalimu,
Kristo akirudi leo utakufia hapo hapo ulipo na utangoja, yani ufufuo wa kwanza wa watu ambao ni wema utatengana na ufufuo wa pili wa watu wa kiberiti miaka 1000. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi 24 Ufunuo inasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Inasemaje? Inasemaje? Twende.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, nao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala wao kuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Twende. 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 Aha. Aha. Twende. Aha. Ati wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka Hao ni wale wa kuurithi uzima, watatawala na Kristo miaka 1000.
1000. Inaendelea kusema,
Yaani miaka 1000 maiti zitatapakaa duniani balaa. Inaendelea kusemaje?
Inaendelea kusema hivi, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Wale ambao walikufa ambao wanangoja jikoni hawatakuwa hai mpaka miaka 1000 itimie.
Sasa
Haya, patie mic.
bado nauliza swali lingine.
Naam.
Nilikuwa nauliza hivi, siku ya hukumu itachukua kipindi cha muda gani?
Siku ya hukumu. Sasa unaona andiko tulilolisoma ama labda arudie eh?
Si sio hivyo hapo utanichanganya.
Eh.
Nataka tena niulize swali hilo lingine.
Eh. Ah, ulize ulize.
Biblia inafundisha hivi, Kristo atahukumu walio hai na wenye
Naam. Eh.
wamekufa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Haya, kuna mahali hiyo sitaweza kunukuu, lakini ninajua mnajua.
Naam. Eh.
Biblia inasema kwamba eti wale ambao walijitoa kwa ajili ya ufalme watatawala wahukumu pamoja na Kristo kwa muda gani?
Mm. Mm. Kwani na hiyo yenye tumesoma, hebu mpe arudie na ukuwe makini.
Muda.
Hiyo andiko tu tumesoma imejibu hiyo swali. Rudia andiko msomaji.
Ufunuo 24 inasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Ukuwe tu makini. Ehe. Ehe. Ehe.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake wala kuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai
Twende. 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 Ehe. Twende. Nao wakawa hai
wakatawala pamoja na Kristo 1000.
miaka
Seme miaka 1000 ndio hukumu zitaendelea.
Naam, sasa kwa miaka 1000 hukumu itaendelea kwa wenye si wa haki, yaani wale ambao hawajaenda mbinguni, ambao wanangoja ufufuo wa pili, ambao ni ufufuo wa moto.
Sasa kuna kitu hapo nilikuwa nataka tuseme.
Ongea tu na mic.
Kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze hapo.
Eh.
Tumeona kwamba kuna andiko lingine, sijui kama nalikumbuka.
Mm. Wewe sema tu linasemaje? Kama liko nitatoa.
Hilo andiko I think liko kwa Matendo.
Eh. Eh, linasemaje?
Biblia ikasema kwamba ufufuo utakuwa kwa ajili ya wenye haki na wasio haki.
Eh. Eh. Eh? Eh.
Ufufuo ni kwa ajili ya wenye haki na wasio haki.
Na wasio haki. Ah, kuna andiko kama hiyo ndugu yangu.
Hebu angalia Matendo.
Msomaji, Msomaji. Ninajua andiko anatafuta.
I think it is 24. Angalia 15, tuangalie tuone.
Eh. Hebu kwanza mtafutie hilo lake.
Paulo, tuangalie. Anasema ufufuo utakuwa kwa ajili ya wenye haki na wasio haki.
Eh. Ni sawa, unajua hata ambao
Hebu Matendo. Angalia Matendo
ona, unaona nini ndugu yangu?
24, 15.
Hata wale ambao hawatafufuliwa kwa ufufuo wa kwanza, sio ati hawatafufuliwa, bado watafufuliwa tu. Msomee andiko hiyo
Haya, Matendo ya Mitume 24:15 inasema, ninatumaini kwa Mungu ambalo hata hao nao walio wanalitazamia ya kwamba kutakuwa na ufufuo wa wafu wenye haki na wasio haki pia.
inasemaje? Ehe. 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 Haya, mpe maiki. Ni hivyo, yaani hilo andiko liko wazi. Ukifa na hauna haki na ukufe ukiwa na haki, wote mtafufuliwa. Sasa kile ambacho kiko wale ambao ni wa haki watafufuliwa wa kwanza, na wale ambao sio wa haki watafufuliwa katika ufufuo wa pili, lakini wote watafufuliwa. Hebu rudia Wathesalonike wa kwanza 4:15. Nadhani hiyo itamjibu vizuri. Mpe maiki, msomee.
Wathesalonike wa kwanza 4
15.
15 inasema hivi: Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti.
Naam. Twende. Twende.
Inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu Parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Twende. Tupe habari. Kwa hivyo waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwa alafu
kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Twende. Teremuka.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kwa hivyo kuna ufufuo mbili, sio ati kwamba wale wenye dhambi hawatafufuliwa. Hapana, wote watafufuliwa, ima wewe ni wa haki ama wewe si wa haki, wote watafufuliwa, lakini ufufuo wao hautakuwa mmoja. Unaona? Sasa unajua andiko hilo, watu kama kina Awori ati wanasema kuna secret, yaani hao ni watu ambao hawasomi maandiko, watu ambao yani mtu akifuata Awori, ndugu zangu, someni maandiko, hakuna kitu kama hiyo, na ningependa hata kesho nifundishe haya. Mpema.
Biblia inafundisha hivi katika andiko la Isaya.
Isaya.
Isaya 26. Ningependa tuangalie mstari wa 9, 10 na 10. Tusikie inasema nini. Inasema kwamba wakati huo, yani wakati watafufuliwa wenye haki na wasio haki, wale wasio haki watashindwa kujifundisha. Unaona, hawatajifundisha haki katika nchi ile. Hapo sasa ndipo wataonyeshwa ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.
Hebu mpatie asome iseme hivyo.
Isaya 26 9 na 10 nasema hivi: kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, Naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakaao duniani hujifunza haki.
Twende.
Mtu mbaya achapofadhiliwa, hata hivyo atajifunza haki.
Twende.
Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu, wala hataona utukufu wa Bwana.
Endelea. Ama imeisha?
Imeisha.
Sasa hapo wako wapi? Wako duniani. Hebu rudia andiko. Wako duniani, rudia andiko.
Inasema hivi: Kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwako duniani, watu wakao duniani hujifunza haki.
Inasemaje? Alafu
Mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu, wala hataona utukufu wa Bwana.
Katika nchi ya
Hebu mpe mic nimsikie anasema aje.
Nilikuwa nataka kuzungumza hivi. Biblia inazungumzia hapa, ukiangalia inazungumzia nchi ya unyohofu. Najua kuna mambo mangapi? Mawili. Kuna mbingu mpya na nchi
Twende tu
na zote zitamilikiwa. Unaona? Zote zitamilikiwa.
Tuende.
Sasa Biblia inapotaja kwamba kuna wale ambao wataingia, unajua si wote watamiliki ufalme wa mbingu, kwa sababu kuna mbingu mpya ambayo itamilikiwa na kuna nchi mpya pia ambayo itamilikiwa na watu wanyoo. Sasa huyu anazungumzia kwamba katika ile nchi ya wenye haki, mtu muovu akifufuliwa tena aonyeshwe unyoofu, hatakubali kujifundisha. Naona?
Sasa ni vile umeongeza.
Si eti nimeongeza.
Hapo umeongeza.
Hatakubali unajua, sikiliza, nisikiliza vizuri sana. Unajua Biblia inafundisha mambo mangapi? Mbingu mpya na nchi mpya, ama ni uongo?
Unajua kwanza tuko kwa andiko hilo, unaona eh?
Tuko hapo.
Naomba haya ni sawa kidogo. Naomba kwanza hilo andiko lisomwe, unaona? Sasa hilo andiko likisomwa, alafu sasa ujenge hoja. Yaani ukisikia tu penye limefika ambapo pointi yako iko, uinue mkono useme hapo. Lakini ukieleza utapotoa. Utapotoa. Rudia andiko msomaji.
Inasema hivi: kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwapo duniani. Watu wakao duniani hujifunza haki. Mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya unyofu atatenda udhalimu.
Sasa mimi nakuuliza hapo juu Inaongelea mtu akiwa wapi? Kabla twende nchi ya unyofu, mtu akiwa wapi?
Kuna moja nilikuwa nataka, yani na jambo moja ninalolizungumzia. Dunia tunayoikalia sio dunia ya unyoofu. Unanisikia?
Nakusikia vizuri kabisa.
Si dunia ya unyoofu, ni dunia iliyojaa hore na matatizo mengi. Alafu huyu nabii anapozungumza anazungumzia nchi itakayokuja ya unyoofu, ambayo tuligundua kwamba kuna watu watafufuliwa wenye haki na wasio haki, wapatiwe nafasi hiyo, wajifundishe, washindwe, ndipo waone ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ati watu wote ambao walio na haki na wasio haki watafufuliwa pamoja.
Biblia inafundisha kwamba watafufuliwa.
Sasa
Angalia, unielewe hapo. Kuna wenye walikufa kabla ya Kristo. Unaona?
Tuende tu.
Kristo alipokuja tayari watu walikuwa wamesha kufa.
Lakini
sasa wakati Kristo amekuja, si wengine tumebatizwa, lakini kuna wenye walikufa kwa kipindi kile pia watafufuli.
Kristo amekuwa, ndugu yangu, Kristo amekuwa. Hebu mpe huyo. Kristo amekuwa, msomaji.
Mwalimu.
8:56 Yohana. Hakuna mtu ambaye alikufa kabla ya Kristo. Hakuna. Hakuna.
Kuzaliwa kwanza, alizaliwa duniani. Alipozaliwa duniani watu kama Abraham walikuwa tayari wamekufa.
Hebu nisomee hiyo andiko, alafu pia unisomee Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 4.
8:56 Yohana Mtakatifu nasema hivi. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Twende.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Twende.
Yesu akawaambia, Amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
akasemaje? Kwa hivyo kabla hata ya Ibrahimu Yesu ako wapi?
Alikuweko.
Kwa hivyo hata Adamu akifa Yesu Haya, vile vile Wakorintho wa kwanza 10:4.
alikuweko.
Nimekuelewa tu. Wakorintho wa kwanza 10:4. Unajua leo watu makanisani hawasomi, kuna yani watu wanasema eti Maria mama wa Yesu. Maria anakuwaje mama wa Yesu na Yesu ni mzee kwa Maria? Sasa anakuwaje mama ya Yesu? Hawezi kuwa mama ya Yesu. Soma.
Biblia inasema hivi.
Kwanza wanasema Maria mama wa Mungu tuombee. Hiyo ni tiketi ya kuingia jikoni. Soma msomaji.
Biblia inasema, Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
inasemaje? Mwamba ule.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kwa hivyo Waisraeli wakisafiri kwenda Kanaan waliunywea mwamba ambao ni nani?
Ni Kristo.
Alafu mtu anakudanganya ati Maria mama wa Mungu. Hiyo ni kutapeliwa pesa zako. Sasa sijui ulikuwa na hoja gani hapo. Kwanza ndugu yangu, unajua kidogo. Kwanza tukienda na vile unaenda, unajua itabidi maandiko mengine turarue. Unaona?
Bana.
Biblia iko wazi. Wale wa haki watafufuliwa kwanza, unaona? Na wale ambao si wa haki watafufuliwa kwa ufufuo wa pili, unaona? Sasa kwenye andiko hilo tukienda hivyo basi turarue hiyo maandiko mengine. Sasa ukiangalia vizuri utaona wewe ndio unapotoa. Sasa ukienda hivyo hapa itabidi sasa utapata kijiwe, itabidi sasa uruke.
Kuna kitu moja, unajua kuna jambo ambalo hujanielewa. Nilikwambia hivi, tunangojea mambo mangapi? Biblia inasema mbingu mpya na nchi mpya. Lakini tunapohubiriwa kila mtu anaelekeza watu wapi? Mbinguni. Hataji hiyo nchi mpya. Unaona? Mbingu mpya na nchi mpya. Unaona? Hata kuna mahali Petro mwenyewe alisema kwamba tunatizamia mbingu mpya na nchi mpya na zote zitamilikiwa. Ndipo Kristo anasema kwamba nitatawala. Unaona? Kwa hiyo miaka 1000 ikiisha nirudishie Baba ufalme wake.
Ah, bana bwana. Hiyo ulisoma wapi? Hiyo ulisoma wapi? Naomba utoe hiyo penye ulisoma.
Wa kwanza 15 tuangalie mstari wa tuanzie mstari wa 24.
Wakorintho wa kwanza 15:24.
Isomwe.
Inasema hivi, Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Inasemaje?
Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Halafu
Sasa
Sasa hebu mpe kipaza sauti. Nimekuelewa.
Ndio hiyo.
Sasa hapo andiko limesema Yesu atarudishia Mungu, si ndio?
Baada ya ile miaka 1000 inaelewa.
Mamlaka, si ndio? Si baada ya miaka 1000. Hapo ni baada ya mauti kurushwa jehanamu. Unaona?
Kwa ile miaka 1000.
Hebu kidogo kidogo, msomaji, naomba urudie 24. Iko hivi ndugu yangu, eh? Yesu atatawala na wenye haki miaka ngapi?
1000.
Miaka 1000. Baada ya miaka 1000 sasa hawa ambao sio wa haki watafufuliwa.
Watafufuliwa.
Sasa wakifufuliwa, si wanaingia jehanamu, si ndio?
Watajaribiwa kumaliziwa sasa kabisa kabisa. Inasema
Wakifufuliwa wataingia jehanamu, na tutasoma andiko. Unaona? Sasa wakifufuliwa waingie jehanamu, Biblia iko wazi, mauti ndio itakuwa ya mwisho kutupwa wapi? Jehanamu, si ndio? Sasa hapo hiyo andiko limesema baada ya mauti kutupwa jehanamu, Yesu atarudisha mamlaka kwa Mungu.
Kwa Baba. Tunakubaliana nawe hapo.
Hebu chukua maiki uongee.
Nilikuwa nataka kukuambia hivi, siku ya hukumu Kristo akiendelea kuharibu maadui wake, tukio hilo litakuwa kipindi cha miaka 1000. Tunakubaliana?
Akiharibu maadui wake.
Akiendelea kuangamiza wale maadui, kuharibu wote.
Miaka 1000 Kristo atakuwa anafanya hukumu ya wasio haki, sio kuangamiza. Baada ya miaka 1000 ndio sasa wataangamizwa. Iko hivyo.
Hebu arudie andiko lile.
Haya, mpe arudie. Mpe arudie.
20.
Ile yake. Ama unataka 24?
15, ile 15.
Rudia hiyo yake.
Yohana.
Ilikuwa ni Wakorintho.
Rudia ile andiko.
Ile 14.
Hapana, sio hiyo. 15:24.
Msomee kwa haraka kwa sababu naona muda wangu umeisha, nimkaribishe mwalimu mwingine. Msomee kwa haraka, muda wangu umeisha.
Ile yenye ulisoma wakati ule.
Sasa unajua mnanichanganya.
Haya.
15:24 Wakorintho wa kwanza.
Haya, msomee chap chap.
Nasema hivi. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake.
Kwa hivyo huyo ni Yesu atampa Mungu Baba ufalme Tuende.
wake. Atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Alafu
adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Kwa hivyo Yesu atarudisha ufalme wake baada ya adui wa mwisho kubatilishwa ambaye ni Sasa swali kwako, si ndio?
mauti.
Wewe unasema ati kwa hii miaka 1000 ndio mauti atabatilishwa, si ndio? Sasa hapo ndio unataka ujifiche. Hebu mpatie mic sasa tu nikuhoji. Unajua hapo utajificha. Yaani hilo andiko liko wazi, unaona? Yesu atarudisha mamlaka kwa Baba baada
kubadilisha utawala wote.
Baada ya kumaliza kila kitu, unaona?
Maadui wale wote wafanye nini?
Wote.
Waishe.
Sasa ndio atarudisha, si ndio? Sasa katika Ufunuo 20 mstari wake ni wa 4 inasema hivi, hawa wa haki watatawala pamoja na Kristo miaka 1000
wakihukumu kwa njia ya unyoofu.
Ni sawa. Sasa baada ya hiyo miaka 1000 ndio sasa hawa wasio haki watafufuliwa wahukumiwe pamoja na hiyo mauti. Sasa baada ya wao kufufuliwa kuhukumiwa na mauti, Kristo sasa hapo ndipo atarudisha ufalme, mamlaka kwa Mungu. Si kwa hiyo miaka 1000.
Hiyo miaka 1000 kila nimezungumza. Kuna kitu moja tunasumbuania, lakini naona tuko pamoja. Kitu moja yenye tunasumbuania ni hii.
Gani hiyo?
Biblia inafundisha hivi. Kristo anapotawala kwa ile miaka 1000 na wale mitume, kwa mfano kama wewe ukiendelea kuwa mnyoofu, utakuwa mfalme, Kristo akiwa mfalme juu ya
Twende.
Haya.
Uko sawa kabisa.
Si ni kweli? Haya, utakuwa mfalme, Kristo akiwa ni mfalme juu yako. Si ndivyo? Sasa Biblia inafundisha hivi. Hao watu watapatiwa mamlaka wa hukumu pamoja naye kwa miaka ile 1000.
Kabisa.
Unanishika? Sasa ningekuuliza hivi, kwa hii miaka 1000 katika nchi ya unyoofu watakuwa wakihukumu nini kama ikiwa wale watu wenye tuliambiwa kwamba ufufuo utakuwa kwa ajili ya wenye haki na wasio haki?
Watakuwa Sasa ngoja.
nani?
Sasa watakuwa wanahukumu wasio haki. Watu ngoja, unajua, unaona wale ambao ni wa haki, unaona ndugu yangu, watafufuliwa kwanza, unaona? Alafu hawa ambao ni wa haki ndio watatawala na Kristo, unaona? Sasa wasio haki hawatafufuliwa hapo.
Sasa
watangoja miaka 1000 ishe ndio wafufuliwe.
Naelewa hapo. Ndio nilikuwa nakwambia hivi. Mtu mwenye ameingia jehena atapata nafasi ya kufufuka. Unaona? Sikiza. Atafufuliwa.
Kwani mtu mwenye ameingia jehanamu anafufuliwaje na ako jehanamu? Sasa anafufuliwaje?
Atafufuka.
Akiwa jehanamu anafufuliwaje?
Unanisikia? Unisikilize vizuri. Tuko sawa pamoja lakini tunapitana kwa kitu kidogo kidogo. Mtu mwenye ameingia jehena, ameingia, yani kama tuseme kwa mfano sasa ni kufe niingia jehanamu.
Sasa hapo ndio huko nipata. Huwezi kufa
Angalia, wacha Biblia iseme kuna watu hawatapata nafasi hiyo ya kufufuka. Hebu
Kwanza ukikufa sasa hii utaenda jehanamu?
Sio hivyo, inategemea na mimi kama nilikuwa wa Kristo nitafufuka.
Sasa hiyo ndio uongo sasa.
Sio.
Sasa hapo ndio unadanganya. Ukikufa hata kama ulikuwa wa Kristo ama wa shetani, uendi jehanamu, unangoja ufufuliwe. Uendi. Hakuna mtu saa hii ati ako jehanamu. Wapi? Wanangoja wafufuliwe ndio wawekwe jehanamu. Ama utoe andiko saa hii mtu aliyekufa ako jehanamu. Toa moja.
Soma mstari wa 14.
Amesema Isaya 26:14.
Haya, msomee.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Meisha.
Kwanza hata hiyo andiko tulisoma. Haya, sasa lipotoe, mpe mic. Sasa lieleze.
Sikize. Andiko hilo hilo.
Ongea tu kwa mic. Ongea kwa mic.
Unaona kwa hilo andiko, kwa sababu linazungumzia, alizungumzia wakati huu. Unajua nabii anazungumza mambo ya mbele. Alikuwa anazungumzia mambo ya mbele. Sasa katika andiko hiyo ama hiyo sura, tuangalie mstari wa 19.
Haya, mpe asome.
19 anasema hivi. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini.
Twende.
Kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Haya, mpe. Haya, hoja yako.
Sasa nilikuwa nazungumza hivi. Ni kana kwamba Biblia inaonyesha hivi kuna sehemu karibu mbili za mfano zimewekwa. Na tukiangalia wazo lenyewe liko Revelation linalosema kwamba kuna watu mauti imeshikilia. Unaona? Na Kristo kuna mahali amesema kwamba mwenye ameniamini haingii mautini, bali amepita hukumu zote, ameingia uzima.
Sasa ndugu yangu, naomba nikuhoji. Si umesema hivyo? Kwa hivyo saa hii tukifa, mimi ni mtenda mema, si ndio? Kwa hivyo nitaenda mbinguni?
Uendi mbinguni.
Naenda wapi?
Hapo tunaelewana vizuri kabisa. Unatulia katika kumbukumbu za makaburi ya kukuja kufufuliwa.
Unakaa kaburini, si ndio?
Unakaa kaburini, hapo tuko pamoja.
Kwa hivyo hakuna mtu saa hii ako jehanamu, wote wako makaburi.
Angalia, kuna sehemu za mfano, angalia, kuna sehemu za mfano, kuna mahali tuseme kwa mfano mtakatifu akikufa, kuna mahali penye roho yake ama mwili wake pale penye yako kwa pumziko anahesabiwa. Na mtu Ngoja.
Hapana. Hapo umedanganya. Hebu mpe.
Ngoja.
Umedanganya na nataka ni kuonyesha umedanganya. Msoma 49, 49 ngapi? 49:11 Zaburi. Hapo umedanganya. Hakuna sehemu unaenda ati wewe ni mtakatifu special. Hapana, hakuna ndugu yangu, hakuna. Soma andiko hiyo.
Biblia inasema hivi, makaburi ni nyumba zao hata milele.
Kwa hivyo watakatifu na wasio watakatifu nyumba zao ni gani?
Ni makaburi.
Kwa hivyo hapo ni kuongangali. Haya, sasa eleza vizuri.
Nilikuwa nataka kuzungumzia kitu kingine kama hiyo yenye inakaa sawa na hiyo. Tuangalie katika andiko lile ambalo tulikuwa tunasoma, tusikie kama wanatafsiri vizuri katika andiko hilo la Wakorintho wa kwanza 15, tuangalie mstari wa 23.
15
Inasema nini? Inasema kila mtu atafufuka kulingana. Sijui tafsiri hiyo itatafsiri namna gani?
Hebu mpe asome. Biblia tu vile imesema ikae hivyo. Ukitafsiri ni tutafungua kanisa. Na hiyo ndio Na hiyo ndio makosa.
Wakorintho wa kwanza 15.
Ukitafsiri tu unafungua kaduka ati kanisa. Haya, soma.
Inasema hivi 15:23 inasema lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Nishapata pointi yake. Kila mtu mahali pake, si ndio? Kila mtu mahali pa. Sasa si hiyo ndio pointi yako ama? Haya, ongea tu kwa mic. Ongea kwa mic. Ongea kwa mic.
Ndio nilikuwa nakwambia hivi. Mtu ambaye ni mhalifu akikufa ako na mahali pa
Ni kaburi.
Ndio, yote ni kaburi.
Ni vile tu, Ni vile tu mimi nitazikwa hapa, wewe uzikwe hapa.
Yote ni kaburi. Sio hivyo.
Sasa hapa ni kwako na hapa ni kwangu. Hivyo tu.
Sikiliza.
Lakini ni kaburi.
Unajua wakati tukiangalia Revelation inafundisha hivi.
Wapi?
Inasema Revelation Isome 20 inasema hivi.
Isomwe. Haya, soma.
Inasema hivi. Angalia, inasema hivi.
Ngapi? Unajua tusitumie akili tuta
20. Inataja sehemu kadhaa. Inasema kaburi itawatoa na mauti itawatoa. Yaani Ngoja.
Itawatema.
Ngoja vizuri. Mauti kuna watu imeshikilia. Ni uongo ama ni ukweli? Unasikia? Mauti kuna watu imefanya nini?
Imeshikilia.
Imeshikilia. Na kuna watu ambao pia kaburi imeshikilia. Unaona? Unasikia? Na bahari nayo iko na wa hiyo ile andiko najua.
Sasa si ndio hiyo, hata umeshaeleza. Kuna wenye wako kwa bahari, si ndio? Walikufa bahari. Kuna wenye walikufa kwenye makaburi, kuna wenye wali. Sasa ukisikia kwamba kila mtu sehemu yake, yani ni pale ambapo ulizikwa, lakini wote wako kaburi.
Sasa nataka nikuulize swali moja. Mtu mwenye ako kaburi, kaburi imemshikilia, na mtu mwenye mauti imeshikilia. Mauti. Tuseme kaburi imeshikilia watu wa
Haya, tenganisha kaburi na mauti.
Ni hiyo ndio nilikuwa nataka uelezee.
Tenganisha sasa.
Kaburi imeshikilia watu wake.
Ndio hiyo Biblia Sasa tenganisha.
Unaona? Itakuwa hapa. Si eti tenganishi. Ndio nilikuwa nataka kuzungumzia kuna sehemu za mfano. Unaona? Kuna sehemu za mfano ambazo mtu akikufa kama ni mnyoofu anashikiliwa na sehemu hiyo.
Hapana bwana. Hebu naomba mimi andiko. Unajua hapana, wacha kudanganya ndugu yangu.
Kuna mwingine ako na swali.
Ukikufa, yani unaona, hebu msomaji. Msomaji.
Mwalimu,
hebu naomba urudie 5:28 Yohana.
5:28 Yohana.
Ndugu yangu.
Alafu mwingine
hebu naomba usikilize hilo andiko. Uone kama mwenye haki kuna mahali anakaa ama anashikiliwa. Hebu rudia.
Inasema hivi, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa hivyo wale ambao walitenda mema na mabaya wako wapi?
Kaburini.
Hakuna sehemu ati kuna mwenye ameshikiliwa ati alitenda mema. Hakuna.
Mwingine ako na swali mwalimu.
Haya, mpatie mic.
Halo.
Jambo ndugu yangu.
Swali yangu ni hii.
Jambo ndugu.
Jambo jambo.
Naitwa Peter.
Na mimi naitwa Delito.
Unaitwa Delito.
Mimi naitwa Delito.
Unaamini Biblia kwanza?
Vizuri sana na kuielewa.
Unaielewa?
Vizuri sana.
Haya, uliza swali.
Sasa mimi nataka kuuliza swali moja. Hiyo swali najua sijui kama utaweza kujibu ama hutaweza kujibu.
Wewe uliza.
Wakati Yesu alikuwa anakufa, Yesu alikuwa anajua anataka kukufa. Aliambia wanafunzi wake, mimi nikidedi nitawarudishia Roho Mtakatifu. Nitawatupia Roho Mtakatifu. Yesu wakati alienda aliwarudishia ile Roho Mtakatifu. Sasa hawa wanafunzi wake wakaanza kuongea na malugha zenye, kama wewe ni Mjaluo unasikia na lugha ya Kijaluo. Kama wewe ni Kikuyu unasikia na lugha ya Kikuyu.
Kabisa. Yaani wewe unaelewa hilo andiko kuliko wengine.
Unasikia na lugha ya Kikale.
Wewe umesoma.
Kama wewe ni Kisii unasikia na Kikisii.
Yaani kabisa. Wewe umeshinda hata wachungaji.
Sijauliza swali bado.
Wewe endelea sasa. Iko hivyo sasa.
Nataka kuuliza aje? Kuna mapasta nasikia huku kwa hizi makanisa zenye ziko zimesurround area.
Hizi.
Mimi nasikia hizo kanisa zinaongea kwa lugha ambayo mimi sielewi. Unanielewa vizuri?
Kabisa.
Sasa na tunakuwa wengi. Natembeaga na watu wengi kabila tofauti tofauti.
Kabisa.
Na sijawahi sikia kabila hata yoyote ambaye anasikia ile lugha. Nataka uniambie aje? Hizi lugha ni nani anasikia? Ama tunaelewa aje?
Mpatie mic. Kwanza msomaji, huyu ndugu ameelezea wakati Roho Mtakatifu alitokea mitume waliongea lugha ambazo zilisikika na wale ambao walikuwa hapo.
Mwalimu, Kabisa.
Hawakuongea hizi lugha ambazo ziko makanisani watu wamekumbatia. Sasa ndugu yangu, unaona hawa ambao wanaongea hizo lugha ngumu za kigeni hawatakanyaga mbinguni.
Mwalimu,
Unaona 33:19 Isaya, hawezi kanyaga. Yaani mimi niko mbinguni nafanya ibada yangu, alafu Mungu tena achukue ribo, sasa atanishtua. Hebu soma.
Biblia inasema hivi, sikieni ninyi mlio mbali.
33:19 Isaya.
19 samani. Inasema hivi. 19 inasema utawaona watu wale wakali
mbinguni, hatutawaona watu wale wakali,
watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo.
Hao ndugu yangu hawakanyagi. Hawakanyagi. Ni hivyo. Na hizo lugha haziko kwa Biblia, hakuna. Kuna mwingine ana swali? Sasa hebu mpe mic, hebu chukua mic dakika moja. Hebu mpe mic. Ndugu, wewe unakusanyika na kundi gani?
Mimi nakusanyika na kundi tu za kidunia tu.
Kidunia? Kwa hivyo hauendagi kanisa?
Mimi siendagi church.
Hauendi.
Unajua kanisa ni wakora wanakuwaga kwa church.
Kwa hivyo uendi?
Siendi. Mimi nikitaka kuomba Mungu naomba nikiwa kwa nyumba.
Unaomba ukiwa kwa nyumba? Haya, mpatie huyo. Na Biblia ikisema ukusanyike, utakusanyika? Haya, 23:3 Walawi. Msomee hiyo.
23:3 kitabu cha Walawi.
Huyu ndugu anakubali Biblia. Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa. Kusanyiko takatifu.
Rudia.
Kusanyiko takatifu.
Haya, mpe. Wewe unakusanyikaga na nani?
Mimi najikusanya kivyangu.
Haya. Kwa hivyo unafaa ukusanyike. Unaona? Unafaa ukusanyike.
Nitakusanyika ikiwa ninaona mahali kuna mwangaza.
Kabisa. Sasa nikuulize, hapa kuna mwangaza?
Hapa naona ni kama kuna mwangaza. Lakini huko kwengine mahali kwa kutoa sadaka, sadaka, sadaka. Hiyo ndio no mamani.
Haya, barikiwa. Sasa sisi tunakusanyikaga.
Wacha nikwambie kitu moja. Unaweza toa sadaka lakini inategemea ni wapi. Hiyo kitu mimi najua vizuri sana. Sasa mi pesa yangu ile inasemekana ati fungu la 10. Hiyo mi napeaga viwete.
Unapea viwete?
Napeaga viwete mimi.
Wewe uko sawa kabisa. Sasa kitu ambacho ufanyi ambayo ni makosa, haukusanyiki. Unaona?
Kukusanyika na watu wa Mungu.
Unafaa ukusanyike na watu ambao wanafundisha kweli na wanafuata Biblia. Usikusanyike tu na kikundi bora tu.
Kitu na wewe hujui ni ya kwamba mimi najua ukweli. Ndio maana nakuuliza hiyo maswali.
Unafaa basi ukusanyike. Ukijua kweli kusanyika na watu.
Hapo ndipo tulipo.
Haya, karibu sana. Haya, mpatie aulize swali.
Swali langu bado ni lile tu nilikuwa nauliza ambalo liko katika andiko la Yohana. Huyu atasoma hapa. Ilikuwa angalia, hebu angalia 24. Angalia hii.
Aya, Yohana 5:24 nasema, amina amina waambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Hiyo ni 5:24.
24.
Haya, mpatie.
Sasa kulingana na andiko hili linafundisha hivi, yeye ambaye ameniamini amepita vitu vingapi? Amepita hukumu, amepita mauti, anaingia uzima. Kwa hivyo mauti haitamshikilia hata kama amekuwa amekufa, haitakuwa inamshikilia ama namna gani?
Haya, si tumesoma 5:24. Haya, mpe asome 28.
Ngoja nami asome ingine. Soma hiyo 8.
Na tumalize hilo kwanza. Sasa msomaji, tumesoma 24, unaona?
Naam.
Tusome tu hiyo 28 tumalizane na yeye. Kwa nini tuende kwingine?
28 nasema msistaajabie maneno hayo.
Tulisoma 24, si ndio?
Naam.
Haya, 28 Yesu anasemaje?
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa hivyo Yesu katika 24 akitangulia kusema kwamba ukilala ndani yangu utapita hukumu na
umepita mauti,
si ndio? Sasa si ndio hiyo? Sasa Yesu akikuja atakufufua, unaona, utakuwa umepita hukumu, hautahukumiwa.
Kwa hivyo kuna mauti, kuna watu
Yaani ni kama mimi simuelewi, mimi simuelewi.
Aya, ndugu, Yesu hawezi akasema vitu ambazo unajaribu kuweka hapo. Andiko linaposema ya kwamba kila anayeniamini amepita mauti, yani amekuguarantee the eternal life ukishamwamini. It is the language of guarantee. Haimaanishi ya kwamba sasa utakufa, utakufa tu, lakini siku atakapokuja ahadi yake lazima atimize. Ndio maana hiyo andiko. Sasa ni wapi hauelewi? Bumpe mic.
Pale penye nilikuwa nazungumzia ni hapa. Tulizungumza hivi, tukasema hivi.
Naam.
Kuna watu wameshikiliwa na mauti.
Watu wote hata wewe sasa kufa.
Hata mimi nikikufa, kuna wenye mauti inashikilia na kuna wale wenye wameshikiliwa katika nini, yani kuna sehemu ya mfano Biblia inatuonesha kwamba watakatifu wameshikiliwa mahali fulani kwa sababu walishapita kutoka hukumu wakapita mauti wakaingia uzimani. Sasa ikiwa wamelala, ikiwa wamekufa, ni kama wamelala
kabisa. Iko hivyo.
Tumekubaliana Wacha soma andiko moja.
Iko hivyo. Sasa ni wapi tunasubuana?
Ya kushikilia ni gani?
Aya, alafu pia ukumbuke andiko linaposema ya kwamba kila aniaminie amepita. Nisikilize mzee, alafu naomba ukae chini nikiongea usikilize, alafu usio unaongea vitu ambavyo hausikilizi. Sikiliza mzee, concentrate na mimi. Kwenye hilo andiko Yesu anasema amepita mautini. Najua kuna mauti ya aina mbili. Kuna mauti ambayo tukifa sasa hivi, hiyo ni mauti ya kwanza, na kuna mauti ya jehanamu. Kwa hivyo yule ambaye amemwamini Kristo hataonja mauti ya jehanamu, lakini hii ya saa hii Ataonja. Ndio Kristo anasema ijapokuwa amekufa anaishi na amepewa uzima wa milele. Iko hivyo.
Hiyo andiko moja nimalize.
Aya.
51.
Yohana 8:51.
Aya, msomee pia.
Amina amina nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Mpatie mic.
Kumaanisha hutakufa.
Hataona.
Utakufa? Hata kukufa utakufa You will die physical death, but spiritually
kidogo. you will not die. Imesema hataona mauti milele.
Milele.
Inamaanisha akikufa leo, Kristo akija atafanya nini? Atamfufua.
Ngoja.
Na kuna wengine ambao
Ngoja. Katika andiko hilo, wakati Kristo alisema alibebewa mawe. Ni uongo?
Alifanya nini? Najua shida yako ni kuongea vitu mbili at the same time, at one time. Ni vizuri ukistiki kwa andiko moja. Uelewe hapa ndio twende kwa lingine. Sasa tuko pale unaleta mawe.
Pia amechukua muda mwingi mwalimu. Tufundishe bana.
Aya. Mungu akubariki na uendelee kusikiliza. Sasa kuna mauti aina mbili. Hebu nisaidie, kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza. Hii ni mstari wake ni wa 15. Sikiliza. Yesu ametugarantii kama Wakristo wa kweli. Ametugarantii uzima wa milele. Kwa hivyo saa hii wewe ukifa mbele za Mungu ni kama umelala. Kristo atakapokuja atakuamsha. Lakini wale ambao wenye wako kwenye dhambi, Kristo akija watazidi, watamuona na bado watalala. Alafu baadaye watapeleka kwenye umauti wa milele. Kwa hivyo kwa Mkristo ambaye amemwamini Kristo, umauti wa milele haumpati. Lakini yule ambaye hamwamini ndio umauti wa milele unampata. Soma andiko.
Biblia inasema hivi, kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai, tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti.
kwamba sisi tulio hai tuende, Hatutatangulia wale waliokwisha kulala mauti,
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
maana Kristo atashuka kutoka mawinguni na atakuwa na mwaliko,
pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
alafu tuende, Kwa hivyo ufufuo wa kwanza ni hao waliokufa katika nani?
Kristo.
Imesema hao waliokufa katika Kristo watafufuliwa watafufuliwa Inamaanisha wale ambao hawakumwamini Kristo, ufufuo wao ni wapi?
kwanza, kwanza. Ni wa pili.
Kwa hivyo ufufuo wa kwanza ni Wakristo ambao walikufa ndani ya Kristo, Alafu
ndani ya Kristo. naendelea kusema hivi, kisha sisi tulio hai,
alafu Wakristo walio hai waliosalia
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Kwa hivyo hao ndio watanyakuliwa pamoja nao wapi?
Mawinguni.
Waelekee Wakielekea mbinguni watasherekea na Kristo miaka 1000 wakihukumu wenye dhambi pamoja na malaika.
mbinguni.
Nisaidie Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa pili. Ukisikia miaka 1000, miaka 1000 hapo ndio tutahukumu malaika walio hasi pamoja na wanadamu ambao walikubali kuungana na shetani kwa kufanya kazi zake. Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, hawamjui ya kwamba, watakatifu watahukumu ulimwengu.
hawamjui ya kwamba Watakatifu ambao ndio Wakristo waliomwamini Kristo watahukumu Alafu
ulimwengu. na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
je, Hebu anzia verse 1.
Inasema hivi, Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa ya juu ya mwenzake.
Twende. je, Kuna ambayo nalitafuta hapo juu, hebu angalia. Kwa hivyo tumepata tutahukumu ulimwengu. Alafu pia kuna yenye nasema tutahukumu malaika. Tutahukumu malaika walio hasi, walioanguka na shetani. Soma hiyo.
Inaendelea kusema mstari wa 3.
Twende.
Hamjui ya kuwa, mtawahukumu malaika.
hamjui ya kuwa Mtawahukumu nani?
Malaika.
Kwa hivyo watakatifu watahukumu wenye dhambi pamoja na nani?
Na malaika.
Kwa hiyo muda wa miaka 1000. Sasa baada ya hukumu kuisha, Kristo atarudi afufue wenye dhambi, maana wenye dhambi watakuwa wamekufa wakati watakaposikia sauti ya Kristo akija mara ya kwanza, sauti yake, maana atakuja na parapanda ya malaika. Sikia, sauti ikisikika, maandiko yanasema milima itatetemeka, miamba itapasuka na makaburi yatafunuka, yatafunuka wamuone, lakini kwa sababu ya utukufu huo watakufa. Watakufa. Wale ambao watastahimili utukufu ni wenye haki peke yao, hao ndio watatoka waende. Hawa ambao watastahimili utukufu watalala. Kristo akija awafufue ufufuo wa pili, wakielekea kwenye moto wa Jehanamu. Nafikiri ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, Revelation. Nafikiri ni 21 verse 1. Sikia 21 verse 9.
Maana wakati Yesu alipokuja, watu wenye dhambi walikufa, shetani peke yake ndiye alibaki akiwa hai, na malaika ambaye ni malaika mkuu alishuka akamfunga shetani kwa minyororo. Kwa hivyo ulimwenguni shetani akawa peke yake, hakuweza kuona mtu wa kudanganya, maana wenye dhambi wote wamekufa, wenye haki wako mbinguni. Kwa hivyo akawa peke yake duniani akiwa hai. Soma hiyo, umeipata?
20 kuanzia 7 inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Twende. Miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa kutoka kwa kifungo.
shetani atafunguliwa, Atoke kifungoni mwake, mwake.
Atoke kifungoni Kwa hivyo shetani atakapofunguliwa kutoka kifungoni mwake, hapo hapo ndio watu watafufuliwa. Watafufuliwa wenye dhambi, watafufuliwa ufufuo wao wa pili. Sasa watakapofufuliwa, naye shetani anatolewa. Kwa hivyo shetani akitolewa, anapata pia wamefufuka. Alafu atafanya nini?
Endelea kusema hivi, naye atatoka kuwadanganya mataifa,
Huyo aendelee kuwadanganya hawa ambao ni wenye dhambi, maana tayari wenye haki wako wapi?
wenye dhambi,
Mbinguni.
Mbinguni.
Tuende.
Inaendelea kusema walio katika pembe nne za nchi,
Walio katika pembe nne za nchi, Gogo na Magogo, kuwakusanya kwa vita,
Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Watajikusanya kwa vita, maana wataona Yerusalemu ikishuka juu, wataweza kuikaribia, waseme tuishambulie. Sasa Yerusalemu itakapokuwa inashuka, wakasema tushambulie, ndipo moto utatoka mbinguni uwateketeze, na hiyo ndio itakuwa wamepata umauti wa milele. Kwa hivyo tunaendelea sasa. Somo letu lilikuwa ni ya kwamba wafu wakifa wanaenda wapi? Maana leo wote wamedanganyika ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Hapana, hapana. Na mwanamke huyu ambaye tuliweza kuona jana, kanisa hili Katoliki ndio ilianzisha hiyo fundisho. Chukua hii katekisimu kubwa hii, chukua hii katekisimu kubwa, ukurasa wake wa 251, ni kuonyesha walitoa wapi. Wakristo wote wa makanisa mengi wakaamini, wakaadopt. Hii haikuwa fundisho lenu, ni fundisho la hii kanisa hii. Sikia, umeipata?
Naam.
Aya, soma.
Hii ni katekisimu ya kanisa Katoliki
Inayotokana na
Katekisimu ya kanisa Katoliki.
Aya, soma.
Ukurasa wa 251 nasema hivi, wanaokufa katika neema na urafiki na Mungu,
Na iseme, wanasema wanaokufa karibu na neema na Mungu.
Na waliotakaswa kikamilifu,
Alafu wanaotakaswa kikamilifu
wanaishi kwa daima pamoja na Kristo.
Ati wanaishi pamoja na nani?
Na Kristo.
Si unaona mahali hiyo fundisho lilitoka? Alafu wewe Pefa ukakubali hivyo na Deliverance ukakubali hivyo, kwa Biblia isemi hivyo. Sasa mlitoa hapo, hiyo ni fundisho mlitoa hapo. Wanasema wanaokufa lakini wametakaswa wanaishi pamoja na Kristo. Yeah. Tunaona leo Wakatoliki wako na sehemu ambayo inaitwa purgatory. Mtu akifa wanasema tunaenda kumwombea, wanamweka sehemu ambayo inaitwa purgatory, wanaanza kumwombea. Si hii kanisa hii wanapelekanga watu wenye wamekufa, wanawapeleka hapo wawaombee, wanasema wanaweka kwa sehemu purgatory. Wao wakifa hata waombewe, hakuna change itafanyika. Hapana. Kwa nini? Nisaidie Mhubiri 12 mstari wake ni wa 13. Sikia, wakati umekufa ukiwa mwizi, hata tukuombee mara 100, maombi yetu haiwezi yakubadilisha ukawa pasta. Kama ulikufa ukiwa mwizi, hata tukuombee utafufuka ukiwa mwizi. Si hata ukiombewa ati utafufuka ukiwa mchungaji kama vile hao wanasema. Hapana. Ati kwa sababu walikuwa wanafanya makosa wakakufa, tunafaa tuwaombee hiyo makosa kidogo iishe, waingie kwa laini ya utakatifu. Saa hii ndio muda wako wewe ukiwa hai, utengeneze njia zako, usidanganyike na hii kanisa ati ukiingia kwa kaburi utaombewa. Hapana, hiyo ni uongo. Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Twende. Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa.
Mche Mungu
Wao wakiwa hai hivi, ni wajibu wako kumcha Mungu
nawe uzishike amri zake,
na ushike amri zake. Alafu
kwa maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
maana hivyo ndivyo inavyopasa mtu.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
Maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
pamoja na kila neno la siri,
pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya.
likiwa jema ama likiwa si ndio?
Baya. Naam.
Kwa hivyo imesema mtu amtukuze Mungu akiwa si ndio?
Akiwa hai. Naam.
Ni hivyo. Wewe ukifa mambo yako imeisha, ngojea hukumu. Yesu atakaporudi, sauti yake ikisikika, ufufuliwe. Kama ulikuwa unafanya wizi ama kama ulikuwa mtenda dhambi, wewe enda moto, utaenda moto wa jehanamu. Kama ulikuwa mwenye haki, ndio utaenda uzimani.
Sasa mtu asikudanganye ati tukipeleka kwa kanisa ndio utabadilika ukuwe mchungaji. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Mungu kwanza anapiga marufuku, anasema msilete maiti kanisani. Lakini leo Wakristo hawasikii. Nisaidie Marko. Marko 12 mstari wake ni wa 20, nafikiri 29 ama 28. Sikia. Maiti akifa ipatieni haki yake. Acha kuzungusha ati mnapeleka kanisa. Haki ya maiti ni mchanga. Si kupeleka kwa kanisa tena ati muende sijui muombe, mfanyie misa ya wafu. Hizo misa za wafu ni za bure tu. Haziwezi kubadilisha huyo. Soma hiyo.
12:27 inasema hivi.
Twende.
Yeye si Mungu wa wafu,
Mungu si Mungu wa wafu, Mungu anakutaka wewe uende kanisani ukiwa hai.
bali wa walio hai.
Mungu hataki mpeleke maiti kanisani. Maiti mnapelekea, yani hata wanadamu kwa makanisa wamedharau Mungu. Badala wapelekee Mungu watu walio hai, wanapelekea Mungu watu walio maiti kanisani. Yaani mmemdharau Mungu. Sikia, maiti hata mpeleke kanisani hawezi kujua kama mnamwombea ama mnamfanyia misa. Hakuna. Sikia, msaidie kitabu cha Isaya 38 mstari wake ni wa 18. Ndio nakwambia leo watu wamedanganyika na mafundisho ya uongo, na hiyo mafundisho ndio hawataki kusikia. Ukiguza anasema wewe wacha kuingilia imani yangu. Wewe, tutasema ukweli kama ulivyo. Kama utakubali utaokoa na maisha yako. Kama utakataa, jipange, utapatana na Yesu siku ya mwisho. Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Twende. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
mauti haiwezi kukuadhimisha,
mauti haiwezi kuadhimisha Mungu.
Wale washukao shimoni,
wale ambao mmewazika kwenye shimo,
hawawezi kuitarajia kweli yako.
Hawawezi kutarajia nini?
Kweli.
Lakini Katoliki wanatuambia hapana, hawa watu wanatarajia nini?
Kweli.
Tuwafanyie nini?
Misa.
Maombi, si ndio?
Naam.
Maandiko yanasema yule ambaye ameshuka wapi?
Shimoni.
Aweze kutarajia nini?
Kweli ya Mungu.
Hivyo sasa hapa ni ukweli tunasema wa Biblia kama ulivyo. Sasa kama wewe unapenda Biblia, simama na usikilize ukweli, lakini kama upende, basi hii mkutano si yako, utakasirika bure. Kwa nini? Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 8. Sisi hatuwezi tukachanganya uongo na ukweli, hatuwezi, tumekatazwa na Biblia. Angalia, kwa hivyo leo Wakristo kama wangeishi kwa kufuata neno kama lilivyo, Biblia kama ilivyo, hata huenda ingekuwa tulishaenda mbinguni. Lakini Mungu kila siku anaangalia watu wanaendelea kujitenga na uso wake. Wanafungua makanisa mingi, lakini wamejitenga na uso, wamejitenga na ukweli. Hawafungui kanisa kwa ajili ya kufundisha watu ukweli. Wanafundisha watu mafundisho ya huyu mwanamke. Sikia. Geuza hiyo. Geuza hiyo. Sikia. Soma.
Wakorintho wa pili
13 mstari wa 8.
13:8 nasema hivi.
Twende.
Maana hatuwezi kutenda neno lolote.
Maandiko yanatuambia hatuwezi tukatenda neno lolote Kinyume cha Hiyo ndio tunakataa.
kinyume cha kweli. kweli.
Lakini kuna wengine wanasema hapana, tunaweza tenda maneno kinyume cha kweli. Hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Sasa nuru imefika. Wewe nisikilize. Nuru imefika ambayo huwezi ambiwa na mchungaji wako. Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 18. Nuru imefika. Nuru imefika. Hii yenye unasikia hii ndio itakuja kuhukumu siku ya mwisho. Ulisikia ukafanya maamuzi gani? Ulisikia maamuzi gani? Ulifanya maamuzi gani? Soma hiyo.
Biblia inasema, amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie Kristo hahukumiwi. Alafu
asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kwa sababu hakuamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Na hii ndiyo hukumu.
Na hii ndiyo hukumu.
Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Ati watu wamependa hiyo nuru?
Hapana.
Wamependa nini?
Giza kuliko nuru.
Wamependa mafundisho ya uongo. Angalia. Wamependa mafundisho ya uongo. Mafundisho ya huyu mwanamke huyu. Huyu ndio analewesha watu kipindi hiki cha mwisho. Huyu. Hili ni kanisa Katoliki ambalo linalewesha makanisa mengine mafundisho ya uongo. Na wote, yeye ndiye alianzisha siku ya ibada ya Sunday. Huyu alikuja akaitia muhuri mwaka wa 321 AD baada ya Kristo kwenda, akaifanya kuwa siku ya ibada. Huyu haikuwa siku ya Mungu. Leo watu wote wenye wanafungua kanisa leo wanafanya ibada siku ya huyu, siku ya huyu Jumapili, wameacha siku ya Mungu. Sasa mtaenda mbinguni?
Kwa hivyo watu, andiko hilo linatimia. Hebu rudia hapo, wamependa giza wakati nuru imefika.
Imefika.
Tunasoma.
Inasema hivi. Inasema Amwaminie yeye hahukumiwi.
soma. Soma, umesoma ngapi?
10.
Soma 19.
19 inasema, na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Watu wamependa giza kuliko nini?
Nuru.
Jioji, wewe vile umesimama hapo, jioji, uko kwenye nuru? Unapenda nuru ama unapenda giza? Malizia.
Naendelea kusema, Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
twende. Maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya,
maana kila mtu atendaye mabaya
huichukia nuru.
Wanachukia nini?
Nuru.
Wanachukia nini?
Nuru.
Wanachukia nini?
Nuru.
Si ndio unaona mwingine alikuwa anakasirika hapa jana ati wewe wacha kuhubiri, maana anachukia nuru.
kabisa,
Sasa sikiliza, maandiko wache yajieleze, maandiko wache yatuongoze. Wewe unyamaze na mimi ninyamaze, Biblia iseme, Biblia tuongoze. Hivyo ndio tutajipata ndani ya kanisa la kweli la Kristo. Lakini tukiacha kusikiliza hii Biblia hii, makanisa zitafunguliwa na zitafunguliwa mpaka, sio unaona saa hizi zimefunguliwa.
Naam.
Mpaka zimekosa majina. Leo makanisa zinaitwa kama number plate za pikipiki. KDA Church, KD, KBD, sijui KAG Church, sijui ni, sikia majina. Tukiendelea endelea hivi utasikia kuna M-Pesa Church. Angalia. Wameita mpaka majina zimeisha. Angalia. Mpaka serikali ya Kenya ikasema hapana, hakuna kurejesta kanisa nyingine tena, maana mmezidi sana. Maana makanisa zimekuwa mingi kuliko mikate ya bakery. Sikia. Kwa hivyo Kenya kimefanya hivyo ni kwa sababu ya mafundisho ya uongo ambayo watu wameigeukia. Lakini kama wangestiki na Biblia na mafundisho ya kweli, tungekuwa na kanisa moja ambayo inaongea lugha moja. Kwa mfano, hebu chukua katekism msomaji. Kwa mfano, hii katekism tuliweza kusoma jana, ikasema ya kwamba ubatizo wanabatiza kwa kunyunyizia maji. Sikia. Na Biblia ikasema tunabatiza kwa maji Maji mengi.
mengi.
Sasa hii ndio imekuja kupinga ubatizo wa kweli. Alafu cha ajabu wanabatiza watoto. Maandiko yanakubaliana wapi wabatiza watoto? Watoto hawafai kubatizwa. Watoto wanafaa wafanyiwe nini? Nisaidie, kitabu ni cha Mathayo 19 mstari wake ni wa 13. Sasa watu waliachana hiyo Biblia na wakaipiga teke, wakaamini maneno ya maaskofu na Katoliki. Kanisa hii wamelewa kwenye hiki kikombe. Hii kikombe usifikirie ni maridadi, ni mafundisho yenye watu wamelewa. Hii kikombe hii. Sikia, soma hiyo.
Biblia inasema hivi.
Twende.
Ndipo akaletewa watoto wadogo.
Yesu aliletewa watoto wadogo. Alafu
ili aweke mikono yake juu yao,
ili aweke mikono yake juu yao Kumbe Yesu akipelekea watoto anafanyaje?
na kuwaombea. Anawaombea.
Tukipelekea watoto padri anafanyaje?
Anawabatiza.
Tukipelekea Yesu anafanyaje?
Anawaombea.
Tukipelekea padri anafanyaje?
Anawabatiza.
Sasa tufate, tusikilize Yesu ama padri? Yesu. Angalia. Watoto wanafaa waombewe wakizaliwa, wawekwe mikononi mwa Bwana, waombewe, lakini si kubatizwa. Yule ambaye anafaa abatizwe ni nani? Nisaidie kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko 16:15. Wale ambao wanafaa wabatizwe lazima tunyamaze, Biblia tueleze. Lakini kwa sababu leo watu wamebeba Biblia na wakaingia kwa hii kanisa na wakakosa kuelewa nini kimeandikwa, wamenyamaza, wanapeana watoto wanabatizwa. Watoto hawafai. Kwa nini? Soma hiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote.
Yesu akasema, enendeni ulimwenguni kote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminie na kubatizwa.
Aaminie na afanye nini?
Na kubatizwa.
Kwa hivyo yule ambaye anafaa abatizwe ni yule ambaye anafanya nini?
Ameamini.
Aaminie na kubatizwa. Haaminie, huyo ndiye anafaa afanye nini?
Abatizwe.
Sasa mtoto wa siku 8 ama miaka 2 ameamini nini? Umemhubiria nini? Maana Yesu alisema, nenendeni kwa mataifa mkawafundishe yote niliyoagiza, kisha mkishawafundisha wakiamini wabatizwe. Kwa hivyo ubatizo unahusishwa na watu ambao wameamini. Sasa mtoto wa miaka 2 ama hata miaka 5 anajua kweli ni nini? Anajua Biblia ni nini? Sio ni mtu bado anaelekezwa na mzazi. Mtu ambaye anafaa abatizwe ni yule mtu ambaye amejua kujua, amejua hii ni haki na hii ni batili, anajua hii ni dhambi na hii ni haki. Huyo akishahubiriwa amini, huyo ndiye anapelekwa mtoni abatizwe, lakini si mtoto. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo kanisa hii imewakosesha wengi, na watu wengi wako hapa wakidhania kwamba wataenda mbinguni. Hakuna mbingu mtaenda mkiwa hapa, hakuna. Angalia leo kwenye hii kanisa hii kanisa hii, na usimame kidogo nikuonyeshe kitu. Hii ni kanisa, wewe usikuwe na haraka. Hii ni kanisa imeaminisha watu waombe kwa jina la Maria. Angalia, wanasema Maria mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu. Maria mama wa Mungu, umejaa neema kuliko wanawake wote. Angalia, uongo mtupu huo. Huyo maandiko anasemaje? Amejaa neema kuliko wanawake wote. Ama ni Wakatoliki wanadanganya? Ingekuwa umefika kwa hiyo andiko msomaji. Biblia inasema aje? Sikia. Biblia inasema aje? Amejaa neema ama amepata neema? Sasa leo Wakatoliki wanamtukuza kuliko Mungu. Wanamtukuza huyu mwanamke hata kuliko Yesu. Sikia, soma hiyo.
1:44, kitabu cha 42, Yohana inasema hivi.
Twende.
Akampeleka kwa Yesu.
Akampeleka kwa Yesu.
Naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni, mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
wewe u Simioni Wewe, nasoma andiko gani? Yohana, kitabu cha Luka, angalia 1 mstari wake ni wa 26, alafu utafuta hiyo nyingine yako. Sikia. Yesu, Maria alipokujiwa na malaika, sikia ya maneno yenye alimwambia, soma.
Malaika akamwambia usiogope.
Malaika akamwambia Maria usiogope. Haya. 1 2. 1 2. Sawa sawa. Haya. 1 2. 1 2. Hii betri inaloa moto chini. Yaani hiyo generator. 1 2. Sawa sawa. 1 2. Sawa sawa. Ukiangalia hiyo gauge ya moto kwa hiyo yenye nasoma inarudi chini. 1 2.
Kama twende nayo kesho iende hiyo.
Aya. Sawa.
Shida ni gani?
Ni hiyo betri inarudisha moto chini. Ile niliakisha niliona.
Ni kukaa sana.
Hamwezi omba stima hata hapa wawasaidie. Justus yako wapi? 1 2. Kwani hapa kwa Generator yetu inasumbua, lakini tunarudi kwa sasa. Generator inasumbua sana, itabidi kesho tumeipeleka kwa fundi.
Alafu nilikuwa niulize swali, sasa swali
Sasa hiyo kwanza ilikuwa ni mfano. Yesu alikuwa anafundisha kwamba wasiwe binafsi, kama vile huyo tajiri alivyokuwa na ubinafsi. Bado ilikuwa anafundisha awe ilikuwa ni mfano. Maana kuanzia juu anasema alipokufa alienda Sasa Ibrahimu inaweza kwenda wapi? Hiyo ilikuwa ni mfano.
Lakini pia akitoa mfano Ibrahimu, ni kama Ibrahimu pia alikuwa
Maana Ibrahimu ndio father of faith. Hivyo lazima angemtumia kama mfano.
Tukaungana na Ibrahimu kwa wale ambao haya, tukienda tena kitabu cha Wathesalonike 1:15 huko ambayo inasema kuna wale ambao watamuona Yesu macho kwa macho.
Umekubali? Umekubali?
Sasa huyu ameniambia sema sasa mpite hapa mtaki. Ameniambia sasa amewapea hata bure, lakini huwa obey the last order. Sasa hiyo anataka tu. That is the only thing. So kesho mkikuja, make sure enda huko connect.
Mwenda muongee kabisa.
Ni nani?
Mama wa jinsi hapa, alafu anasema anaweza patia nini hata free of charge, but lakini si atapewa tu token tu, anatumia token.
Hiyo itakuwa
Umeongea.
Mpeleke waongee na huko.
Sawa.
Naona hii moto ni kidogo.
Nani? Hapa si mimi bwana, wewe uko nyumbani, enda hata peke yako ongea. Huyu mama enda tu ongea.
Hata saa hii anaenda
Kwa hivyo
kama anakubali tuweke.
Huyu anaenda saa ngapi? Sasa hiyo tunaweka
Kuna zile slide.
Kuna hiyo nini? Flash.
Tuchukue waya huko chini.
Hii waya fungua hapa, hii waya ni mrefu. Moja afungue hapo.
Hiyo generator itaenda iangaliwe. Sasa kesho niko garage generator na gari. Mashida ziniachi ba. Nionee huruma.
Kwani hiyo walifanya aje vile walienda nayo?
Lakini niko na mtu expert kwa generator.
Maana niliona ilipohakisha hiyo moto ilikuwa inarudi chini, inafaa ongezeke.
Atarekebisha. Utapata pia service haijafanyika.
By the way,
Generator ni kama kitu inaniudhi hapa. Ilikuwa sawa, sasa inaanza kulipuka, inaanza
hebu tuanze kutayarisha projector basi.
Sasha. Sasa
Bado haijakuja.
Haijafika bwana.
Tumeconnect.
Eh? Bado haijakuja.
Anauliza, akisha stima. Akisha.
Naam. Yaani Mungu anaweza tuona katika
Nani ama mlienda kwa duka mbili mkakufa moja?
Alafu pia
Hii waya hii, hebu enda toa, enda chomoa ile waya nyingine, waya ya huku juu back, waya yenye na share na hiyo chomoa. Vitu zinahitaji, sijui itatoa wapi fundi wa mitambo. Nikipata hii
Shetani anang'ang'ana. Shetani ako juu.
Tuamini ni wa Kristo. Sasa tunangoja nini? Ai, hii ndio inaitwa mlipuko.
Mafuta itaisha bwana.
Mbona ifanye?
Halo. Eh.
Masikini.
Niko busy hizo. Okay, Sijui, wacha nitajaribu niangalie nione kama nimepata.
Vitu zote zinahitajika.
Unataka kufuatisha hiki?
Haya.
Weka tu hiyo ya juu. Sasa hii waya hebu iweke kwa ile spika ya juu pia. Pia nayo wengine washughulike. Nataka tuweke direct. Hii waya imeenda kwa spika gani? Kwenda uchomoe spika ya waya ya pili, bakisha hiyo ikiwa peke yake.
Bakisha hiyo.
By the way, unajua generator inachomanga hizi vitu mbaya sana. Kama haina nini,
Lakini ile iko na AC.
kama haina
Umeweka.
Ile iko na AC.
Waya gani umeweka? Umetoa hiyo waya ingine? Yake umetoa?
Eh. Kidogo kidogo nafikiria. Halo sasa.
Shida ni gani? Hizi ni vitu zimeundwa na mikono ya wanadamu, kwa lazima tu zisumbue.
Ukiweka
Ona, tufanye hivi. Mimi naona hii mixer iko.
Ndio nakwambia generator pia inachoma, unajua inachomanga pole pole. Sio itachoma mara moja. Unaweza pata hii kitu iko na shida. Na hii ikiwa na shida ina affect pia speaker. Sasa itabidi kesho. Mulika.
Sauti haiwezi.
Unaweza pata piga chupa zote kama ni ya sauti.
Sasa mimi naona tufanye hivi. Hii kitu ndiko na shida hii.
Leta ile ndogo.
Leta ile kubwa, ile ndogo itachoma.
Sasa sijui hata tutangazia watu hapa. Simamisha hiyo live.
Stima ndio hiyo imeenda.